Ndugu mgeni rasmi, sasa mwenyekiti atatusomea ajenda za kikao chetu, lakini wakati huo atazingatia ajenda. Tunaomba maiki nyingine. Atazingatia ajenda namba 1 ya kufungua kikao tayari, lakini ajenda namba 2 ya utambulisho nayo tayari. Tutaingia kwenye ajenda namba 3. Karibu.
Ajenda namba 3, kuthibitisha ajenda. Lakini tuna makabrasha huko ambayo tunataka mmeyapitia na kila mtu naona mmeyaelewa au vipi wazee wangu, si mmeyaelewa? Sasa tunataka twende na ukurasa mmoja mmoja, nyosha mkono au kama kuna maboresho. Tuanze ukurasa wa kwanza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye ukurasa wa kwanza tumeainisha uhai wa jumuiya. Yaani moja ya mpango kazi ni pamoja na uhai wa jumuiya.
Tunahama wajumbe? Sawa.
Uchungu wa mwana.
Chukua maiki.
Kwa majina naitwa Ahmed Yusuf Kasiri, ni mjumbe wa baraza. Ninaenda kwenye ile sehemu ya pili, jumuiya ya wazazi ilivyojipanga kumalizia zile kata zilizobaki. Mimi nataka nirudi tu kwa nyuma kwenye zile ziara zilizopita. Ziara inapopita kuna baadhi ya ahadi zinapokuwa zinatolewa, tunaomba kidogo angalau hata kwa kiwango kidogo zinakuwa zinatekelezwa kwa wale wajumbe wanaokuwa wanapita kule. Kwa hiyo kwa viongozi wanaobaki pale kidogo inawatia changamoto kila muda kuwa wanaulizwa wao kama kwamba wao ndio wametoa ile ahadi. Uchungu wa mwana.
Mrudi.
Tuseme elimu na mazingira, katibu aliweza kuahidi pale sekondari Kalebezo, kuna vitu atasaidia, mfano betri za sola pale kidogo zilikuwa na wakawa amemwambia fundi kuangalia pale, akawa amempa zile nani vitu ambavyo vilikuwa tayari vinahitajika. Uchungu wa mwana.